Mwangalie jirani yako kama hajaweka, mwambie inawezekana hata kula usitupe. Baba weka hapa, hali ni ngumu. Weka, weka, weka. Nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi unalia kwa nguvu. Mungu anashuka haraka anaiondoa CCM madarakani. Weka. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kidumu chama cha mboga mboga za majani. Wakina mama tunabeba mimba miezi 9. Tunazaa watoto wetu na tunaita majina yetu. Leo unatembea njiani unasema mimi nimezaliwa na CCM na nitakulia CCM. Umerogwa? Wanaweka kwenye mtio ndio uwezo wa kuweka rais wakiungana. Wanaume hata mkiungana hamwezi kuweka rais mwanamke. Ila wakina mama tukiungana tunaweza kuweka rais. Hospitalini kwenu mnakwenda kujifungulia ni ngumu. Hawa wamezaa hawajasoma, wamezaa hawali kwa kalamu, wamezaa hawajasoma wako ofisini, wamezaa wanakula kwa kukimbia. Leo hali ni ngumu. Leo najipanga kwenye mstari kwenda kupiga kura kumsaliti mmeo. Inauma sana. Inauma sana. Waume zetu hawajasoma, wanaume wetu hawana kazi za maofisini, wanawali kwa kalamu, wanakula kwa kukimbia. Wapi migodi ilipo, wapi ambako anaweza akakimbiza biashara ndogo ndogo angalau akarudi katika familia yake. Lakini leo wakina mama tunaleta chumvi kwa waume zetu. Chumvi inakusaidia nini wewe mwanamke? Unaona huyu mama? Mnamuona? Si mama yangu huyu? Ameanza kupiga kura akiwa na umri wa miaka 18. Si ndio? Ndio. Ana umri wa miaka 18. Mama. Mamangu una miaka mingapi?
Na miaka 60.
Ana miaka 60. Mama, umezaliwa na CCM?
Nimezaliwa na 5.
Amezaliwa na 5. Lakini leo mpaka sasa ukimuuliza toka aanze kupiga kura na miaka 60 leo, muulize haikuwepo Chadema, haikuwepo CUF, hakuwepo chama chochote, ilikuwepo CCM peke yake. Mpaka sasa muulize ana faida gani na Chama cha Mapinduzi? Eti una faida gani mama?
Sina faida yoyote.
Na kamanda Peoples. Sasa mama yangu, kama mimi mtoto wako nayeona rasilimali kwenye taifa hili, unanishauri nini? Niendelee kuwa Chadema au na mimi ninunuliwe?
Endelea kuwa Chadema.